Na serikali imezindua upya kampeni ya kutoa chanjo ya korona kwa wakazi wa mitaa duni hususan Kibra hapa Nairobi baada ya idadi ya maambukizi kuanza kuongezeka tena katika kipindi cha wiki tatu zilizopita. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema zaidi ya asilimia 90 wa Kenya hawazingatii tena kanuni za kujikinga na COVID-19, hususan matumizi ya barakoa tangu kulegezwa kwa masharti ya kupambana na korona mnamo Machi 11. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alihudhuria uzinduzi huo na hii hapa ni taarifa yake kamili.
We did not tell Kenyans to pull off the mask. We asked Kenyans to take off the mask if you are out in the open and alone. But if you are in a gathering or in a meeting in an office, kindly keep your mask.
Ni wito uliotolewa baada ya Wizara ya Afya kutoa takwimu zinazoonyesha kuongezeka tena kwa maambukizi ya COVID-19 siku za majuzi. Sasa serikali imelazimika kuzindua upya kampeni ya kutoa chanjo kwa halaiki ikianzia mitaa ya mabanda hususan Kibra, Nairobi.
Na hakika kama nchi tumewekuwa na hatua nzuri juu ya kupeana chanjo nchini, and a large proportion of the target of our populations though remains unvaccinated.
Kulingana na Wizara ya Afya, ongezeko jipya la maambukizi limechochewa na wananchi wengi kupuuza kanuni za kujikinga korona, hususan kuvaa barakoa.
At the beginning of May, we were as low as 0.1% in positivity. All of a sudden, and in a span of 30 days, that positivity has gone all the way up to 5.6%.
Nambari hizi zimekuja baada ya serikali kuweza kuachilia yale maagizo ama zile restrictions ambazo tulikuwa tumetoa.
We had the highest burden also in terms of the effects, because in Nairobi, I think we do not want to go back to the lockdowns and the curfews, because you know what that means economically. It's loss of livelihoods. Here in Kibra and many parts of Nairobi, we had to support families with cash transfer programs, again through USAID and World Food Program.
Sasa kila Mkenya amepewa changamoto kuhakikisha kwamba amepata chanjo kikamilifu kabla ya maji kuzidi unga katika maambukizi ya korona.
Na vile vile ningependa kuhimiza kaunti zote nchini yetu, taifa letu, waweze kuwa pia na sherehe kama hizi ambazo wanaeleza wananchi juu ya umuhimu wa kupata chanjo na kuhakikisha kwamba chanjo hizi zinafikia wananchi mahali ambapo wako, kwa sababu yale ambayo tunaona wakati huu yanatupa wasiwasi, kwa sababu nambari zinaenda zikiongezeka kama vile mlivyosikia.
Geoffrey Nyongesa, NTV.